Michuano imefikia mwisho. Kwako kwanza tujalie nini kimekuvutia sana kwenye michuano hii mpaka hii leo mshinde na kuwa ni TDS under 11 17?
Yes, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kufanikisha toka tulivyoanza ile kutambulisha hii kwamba M1 ina partner na Young Africans kwenye project ya Yanga Soccer School na ikaweza kupokelewa kwa ukubwa, lakini zaidi kushiriki ama hizi timu vijana kupatikana, na watu walikuwa wanauliza itakuwaje hii tournament inaenda kufanyika vipi, lakini kushukuru zaidi uongozi wa klabu ya Yanga namna ambavyo wameweza kuratibu. Kuanzia jana tulikuwa kule Kigamboni, tumeona hizi timu za academies tofauti tofauti, watu wamesafiri kutoka mikoani, kwa wao wamekuja vijana wadogo kuonyesha namna gani na uwezo wao ama vipaji vyao, lakini zaidi watapatikana wachezaji 10. Lakini throughout the tournament tumeona vipaji ambavyo kuna wengine wengi, nyewe waandishi wa habari mmeweza kuona namna gani vijana wamekuwa na capacity kubwa. Kwa hiyo tunajua kwamba future ya mpira wa miguu kwa nchi yetu ya Tanzania iko very bright na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibless up. Lakini zaidi ni kwamba leo wanaibuka hawa TDS under 17 kama mabingwa, walikuwa finali na Fountain Gate. Wote ni impressive final game na kila mtu amekuwa impressed, tumeona ilikuwa ni competitive, lakini hawa vijana wana vipaji. Kwa hiyo zaidi ni kuendelea kuhamasisha watu ambao wanaweza wakajitokeza kuendelea kuinvest kwenye mpira wa miguu, lakini zikitokea initiative kama hizi tuendelee ku appreciate, lakini pia kuendelea kuwa support, kwa sababu sisi kama M1 tumekuja kuungana ama tumekuja kumuunga mkono Young Africans kupitia kwanza kwa uongozi wao ambao wametupokea na wakakubali tuwe kati ya supporters ama siwezi nikasema ni investors, kwa sababu hii ni kitu ambayo tunatengeneza change kwenye jamii zetu, lakini zaidi mpira wa miguu unaenda kupata thamani inaenda kuongezeka, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo hawa Yanga wanaenda kuwachukua hawa vijana wachache ambao ni chini ya umri wa miaka 18, maana yake ni kwamba huyu kijana anaanziwa training ya darasani, yani aweze kujua ile misingi ya football, lakini zaidi wanaweza kumuonyesha namna gani unaweza ukawa na kipaji na ukaweza kukitengeneza ukawa kuja kuwa mchezaji bora. Kwa maana yake behavior, aweze kubehave. Tumeona kuna muda wachezaji wanakuwa wanashindwa kubehave kwenye masuala ya uwanjani, lakini pia maisha yake nje ya uwanja. Kwa hiyo hawa wenzetu wa vilabu vya nje ama nchi za nje wameweza kufanikiwa kwa sababu wana groom wale wachezaji wakiwa bado ni watoto, na kitu ambacho naona ndo future ya Yanga Soccer School. Kwa hiyo leo hii tunaamini hawa TDS under 17 wameibuka washindi, lakini zaidi ni kwamba tumeona competition ambayo ilikuwepo kwenye hizi academy zote zilizoweza kushiriki. Lakini zaidi ni kwamba Yanga waendelee kuempower hawa vijana, waendelee kufikiria zaidi na zaidi, kwa sababu hii tunaweza tukaona ni mikoa michache na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini je, tukisema hizo mikoa mingine kuna vipaji vingi. Kwa hiyo lakini kwa sababu ukiwa unaanza unakuwa na scope ya kuanzia, hii ni stage 1. Naamini Yanga wana mipango mikubwa, watafikia zaidi kizono siku nyingine au baada ya miaka kadhaa watakuja kufikia nchi kwa ujumla. Kwa hiyo vijana wataweza, vipaji vyao vitaweza kuibuliwa, lakini wataweza kulelewa kuna kutengenezwa. Unajua kuna kulelewa na kutengenezwa. Naamini katika hili itakuja kuleta matokeo chanya kwenye mpira wa miguu kwa nchi yetu ya Tanzania au nchi yetu ya Tanzania.
Sawa sawa. Kwa kumalizia ni mnajivunia kupatana na Yanga kwenye hii na pia zile goals ambazo pengine mlikuwa mmeziset baada ya mashindano mmezifikia kwa kiasi gani na una nini cha kuzungumza juu ya hili?
Kimsingi kila mtu ama kila mfanyabiashara ama kampuni ukiwa unaweza kuwa na ubia ama mkaweza kushirikiana na club kama hii ambayo ni club kubwa, ni jambo la kujivunia, na mkaja kutengeneza hii project ama mkaja kuwasaidia vijana ambao wako mtaani, ni jambo la kujivunia kwanza kabisa, kwa sababu sisi kama kampuni yetu ni wauzaji wa kahawa, kila mtu anajua. Na mimi ni kijana mdogo, sio kwamba ni tajiri, ila tunavyoangalia, kwa sababu tunafanya vitu ambavyo vitaleta impact kwenye maisha ya watu, kwa sababu mimi naendaga na ile narration ama ni story ambayo aliwahi kuisimulia ni hayati rais wetu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, alisema maisha yetu haya yanabaki kuwa kama hadithi kwa vizazi vinavyokuja, kwa sababu wote tunatangulia mbele za haki, ila wewe unaacha impact gani? Mimi naamini kwa kijana ambaye anamfuatilia Leo Mendes kwamba kijana wa miaka 26 ameweza kushawishi klabu ya Young Africans, wamekubali tumeingia kwenye hii initiative kwamba tuingie kama supportive partners. Hii ni partnership ambayo ni strategic, lakini mostly on supportive, kwa sababu mimi nasapotiwa na vijana wenzangu kwenye masuala ya kahawa. Most ya wateja wa M1 ni vijana. Sisi ndo kwanza tumeanza tu kwenye masuala ya migahawa na vitu vingine tutakuja kuexpand, lakini vijana wamekuwa wanatupush sana kwenye digital marketing. Na mimi ninaendeleaje kuendelea kuwa mfano kwenye jamii, lakini na mimi pia naenda kuacha impact. Ikitokea kitu kama hiki cha Yanga Soccer School, siwezi nikawa nyuma.
Na sisi Mungu akitusaidia tukiendelea kupanda, tutaendelea kuchukua kwa support Young Africans. Kama hapa tumeanza na vijana 10, tunatamani tu tunasomesha vijana hata 100. Yani to that capacity. Kwa hiyo sasa huu ni mwanzo, mwelekeo unaendelea. Kwa kikubwa ni kumshukuru Rais wa klabu ya Young Africans kakaangu Engineer Hersi pamoja na management yote, CEO na wale wajumbe wote, kwanza kwa kukubali ombi na kuweza kupartner up na sisi. Hatutowaangusha. Huu ni mwanzo, tumeshirikiana, tunaamini tournament imeenda vizuri na hawa vijana 10 tunaenda kuwa support, yani kiukweli ukweli, ili waweze kuonyesha change. Na hawa 10 wakiweza kusapotiwa, sisi tutapata nguvu, tutaendelea kuwa acceptable kwenye jamii. Kampuni yetu inavyokuwa, tunaendelea kuwasaidia vijana wengine, kwa sababu nasema vijana ni sisi kwa sisi. Kwa hiyo M1 na Young Africans tutaendelea kuziona bayana bayana. Sisi ni vijana wadogo ambao tunaendelea kusukuma hili gurudumu, kwa sababu hii yote ni vision ya Young Africans.
Wakiendelea kufanya kazi
Kwa hiyo na sisi tunaenda kwenye ile platform yao ambao yani naweza nikasema safari yao ya mafanikio, na sisi tutakuwa supportive nyuma yao.
sana. Leo jana hawajakuangusha
Nashukuru.
Asante.
kwa kile ambacho wamekifanya kufika hatua ya fainali, lakini pia unaweza ukatuambia kwako binafsi michuano kama hii inapokuja kwenye issue kama hizi za academy inakuwa ina umuhimu kiasi gani na nini umekiona kwenye hii michuano hadi leo?
Yeah. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Young African ambao wamekuja na program nzuri ya Yanga Soccer School na ambayo imepelekea kuanzishwa kwa mashindano kama haya. Ninyi mnafahamu Fountain Gate imekuwa ikithamini sana soka la vijana na ndio maana tumekuwa na academies mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Sasa mnapokuwa hakuna mashindano mengi ya kushindana, inawapa shida vijana kwa sababu wana train muda mrefu lakini hawawezi kuwa na nafasi ya kushindana. Kwa hiyo ujio wa mashindano haya umetupa nafasi vijana wetu kucheza na kuonekana. Kwa hiyo kwanza nawapongeza sana Yanga. Lakini la pili nichukue nafasi hii kuwapongeza sana vijana wangu ambao wamepambana na kuweza kufika hatua za fainali na kutolewa kwenye changamoto ya penalty. Kwa taarifa yenu, hii ni moja ya timu nyingi tulizonazo.
Okay.
Hichi ni kituo cha Morogoro ambapo ni vijana chini ya miaka 17, lakini tuna kituo kama hichi Dodoma, tuna kituo kama hichi Mwanza, lakini tuna shule ya sekondari, watoto wanaosoma moja kwa moja sekondari wako vile vile Dodoma. Kwa hiyo kuna timu kama nne za chini ya miaka 17 ndani ya Fountain Gate. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wamepata nafasi ya kushiriki mashindano makubwa kama haya na kuishia kwenye nafasi ya pili.
President, pengine.
President, mmekuwa na ninyi kama Fountain Gate mmekuwa na mashindano yenu ya kimataifa ya
Naam.